Zilikuwa nzuri, mbaya kwa maana labda tu kwa sababu tumepoteza, lakini kwenye plan ya game jinsi ambavyo tulikuwa tumejiprepare tulikuwa tuko kwenye wakati mzuri. First half tumekuwa bora zaidi kwenye second half kwa sababu tulikuwa pungufu labda niseme, lakini bado tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza kuichukua game. Lakini nipongeze vijana kwa kazi ambao wamefanya. Part of football kwenye matokeo yoyote yale ambayo yanatokea. Mimi siwezi kusema yeye ananifahamu ama simfahamu. Football kila siku inabadilika, moment kila siku zinabadilika. Huwezi kukariri kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, labda mimi namfahamu sana ama yeye ananifahamu sana. No, cha msingi ni kuangalia weakness na strength ni zipi ambazo unaweza ukazitumia. Wao walikuwa na watu wengi ambao wanaweza kuwa wanafanya transition na kukimbia sana kwenye nafasi au ndo watu ambao wako nao. So sisi hatukuweka umakini kwenye hao watu kuweza kuwabeat, jinsi gani unaweza kuwabeat zile space, na wao wameitumia nafasi hiyo. Lakini ukijaribu kuangalia baada ya hapo hakuna chances ambayo ingine unaweza kusema labda ilikuwa hatari zaidi kwetu. Lakini sisi tumetengeneza more chances, hatukuweza kuzitumia. Sometimes football iko hivyo, anaweza kuwa mtu anakuelewa, akaja na kukuelewa, lakini unaweza ukashinda pia, sio? Yeah. Karabaka ni winga basi kwenye timu. Mimi na group la wachezaji wengi sana. Ukijaribu kuangalia timu ambavyo ipo na table ambavyo ipo, sometimes unahitaji rotation kwa sababu ya aina ya game, sometimes unahitaji kwa sababu ya binadamu hao na wahendo. Mtu mwingine anakuwa amechoka, unabidi umpe time labda aingie kipindi cha pili ili aweze kuwa na hiyo energy. Ukijaribu kuangalia kila baada ya siku mbili tuna mechi, kila baada ya siku mbili tuna mechi, kwa hiyo lazima uangalie kuweza kuandaa vijana wawe vizuri zaidi. Huwezi kumng'ang'ania mchezaji mmoja wakati huo huo na kati amechoka na kati kuna mchezaji ambaye ana energy nzuri anaweza kukupatia kitu. Yeah, I think baada ya hii mechi sisi tuna focus na mechi ambayo inakuja mbele. Hii mechi ishakuisha. Haya ambayo yalotokea tumeona wapi ambayo tumekosea, tunahitaji ku grow zaidi, ku set up zaidi ili tuweze kuifanya vizuri mechi inayofuata. Kwa hiyo mechi imekwisha. Preparation ni siku mbili, ina maana ni kesho na kesho kutwa, siku inayofuata tunacheza mechi. Kwa hiyo hatuna time sana ya kusema labda tuandae sijui fitness, sijui tuandae no. Yote ni kuandaa mentality za wachezaji kuwa vizuri ili tuweze kuendea mechi inayofuata vizuri.